Mbele yako ni YABUNAIYA, lakini pembeni yupo mrembo ambaye mara nyingi tunamuona kwenye video za YABUNAIYA wakiwa wanacheza wote. Kama ambavyo nimekuambia kwenye video zilizopita kwamba YABUNAIYA ni moja kati ya TikTok ambao wanafanya vizuri, wanazungumzwa sana, lakini kwa sasa hivi tunamuona akiwa na mrembo anacheza naye. Watu wanajiuliza maswali mengi, huyu ni mke wake ama ni nani yake? Mbona mambo yanakuwa vile? Majibu tutayapata hapa hapa, huenda kuna jambo hapa. Bwana, nianze na YABUNAIYA, tayari tushaanza. Bwana dada, mambo vipi?
Poa, ni mzima.
Mzima? Bwana, unaitwa nani?
Mi naitwa Irene.
Irene. Bwana Irene, nakuona kwenye video za YABUNAIYA ukiwa mnafanya challenge pamoja za nyimbo mbalimbali. Kwanza napenda kufahamu kitu gani ambacho kilipendezewa mpaka ukaamua kufanya hicho kitu.
Mimi napenda sanaa sana, yani ipo kwenye damu, na pia wazazi wangu wanapenda sana kunisapoti. Ndio.
Kwa hiyo sanaa ya kucheza nyimbo za wasanii pia ni moja kati ya kitu ambacho unakipenda.
Sana, ndio.
Na ilikuwaje mpaka ukakutana na YABUNAIYA mkaanza kufanya kazi pamoja?
YABUNAIYA amepanga kwetu, na pia napenda kumsapoti kila anachokihitaji, huwa akija kwangu akinishirikisha, nikiona kinampendeza nafanya, lakini nikiona hiki hakipendezi sifanyagi.
Eh?
Ndio, anajua mwenyewe
Kuna vingine unaona kabisa hichi hakinipendezi.
kweli, anajua mwenyewe, ukimuuliza atakujibu kweli.
Eh? Sasa kuna watu ambao wakiziona zile video wanaona kama labda ni mtu na mpenzi wake kwenye zile video, kwa sababu mara nyingi tunaona hapa mtu na mke wake. Mimi mwenyewe mara ya kwanza baada ya kuona nilizania hivyo kwamba hapa jamaa yuko na mke wake, wote wameamua kutafuta maisha kwa kupitia hivi. Hapo vipi hapo?
Kiukweli mimi sipo naye kwenye mahusiano, mimi na mtu wangu na pia nimezaa naye. Kwa hiyo huyu namheshimu kama kakaangu, namheshimu kama mpangaji mwenzetu. Ndio.
Kuna siri hapo.
Hapana, hamna siri yoyote kama unavyotuona. Namjua wifi yangu, anakujaga, tunashinda naye, ananijua, na yeye pia hana changamoto yoyote jinsi tunavyoigiza. Ndio.
Kuna watu wanamzungumzia tofauti YABUNAIYA kwa namna ambavyo content zake anazitengeneza, au sio? Kabla sijaenda kwa mwenyewe, nadhani mwenyewe nishamuuliza pia. Unazungumzia tofauti labda huyu wanaume sasa, huyu mwenzetu kweli huyu? Wanakuwa kama una wasiwasi bwana kidogo, usiogope. Hivi yupo mwenzetu? Unajua mwenzetu unaona utaficha ficha.
Huyu ni mtoto wa kiume jamani. Kwa watu ambao wanaomzungumzia vibaya, kiukweli mimi napinga. Na pia huyu ana watoto, ana mke, kama mnavyomuona ni mwanaume ambaye strong kiukweli, ana mbambamba.
Tunajua kwamba wanaume mara nyingi katika vitu hivyo wanawake kucheza kwa namna vile, kuna namna fulani, kuna wengine zile situations za upangaji zinakuwa zinahama. Tunaelewa kuna muda kuna kauvumilivu kanashinda vipi mkiwa kazini au mambo huwa yanatokea.
Ile kazi inatakiwa yani usiwe na aibu. Kama umefocus, yani kama unataka kufocus kufanya kitu fulani, na unatakiwa uvae kitu cha ujasiri, na pia unatakiwa usimwogope mtu yoyote. Ndio.
Hapo sawa, umezungumza vizuri, lakini nazungumza kwamba kuna matamanio ya kiume kazini huwa yanakuwepo. Mnacheza cheza hivi kumbatia, huyu ni vipi, mbona kama kuna vitu anavifanya
Hawezi kuwa hivyo.
Hawezi. Mimi kwa mimi ninavyomjua hapana, mimi napinga. Haipo hivyo kama mnavyodhania jamani. Maana mara nyingi wanashoot naye, video nyingine na shoot niko chumbani kwake hivyo yani. Yeye mwenyewe ya ni kweli, siwezi nikadanganya na siwezi nikapinga.
hadi chumbani Irene.
Ni kweli, mimi naongea ni ukweli. Na shuti kule chumbani, nyingine kule sebleni kwetu hivyo yani. Ndio.
YABUNAIYA, umemsikia Irene anakwambia madhara hamna.
Haya, nimemsikia. Ndio kabisa.
Madhara yale hamna kweli au kuna madhara mengine?
Yani so unajua mkiwa mnafanya kazi, so respect lazima iwepo. Cheki.
Vipi ilikuwaje mpaka kuona kufanya kazi na jirani yako, lakini sio jirani, ni mtoto wa mwenye nyumba wako?
Kuna content tu nilifanya nikaona huyu ana fit, nikamwambia njoo ufanye. Na mwenyewe anapenda kufanya hivyo, basi akanisupport.
Na mwenye nyumba vipi?
Brother ananisupport na mama, ile mitandio natumia ya mama mwenye nyumba. Na zile kanga mama mwenye nyumba.
Kwa ana support haraka.
Wanasupport na anapenda. Anapenda sana. Mama mwenye nyumba muda mwingine ndo ananipa idea.
Kwamba mfanye kitu hiki.
Mamake huyo. Mwanangu leo mbona kama ungefanya hivi?
Mbona kama inaenda kuwa kapo hii mnafurahia. Kwa sababu unapozungumzia, kwa sababu kuna muda haya mambo yanaenda viral, au sio? Kuna watu ambao wanawazoea.
Ndio.
Umeona, siku nyingine akija akiigiza yeye peke yake, wewe peke yako, watu wataanza kumisi kwamba bwana tunataka mtu fulani tumuone.
Ndio.
Unaona kama inaenda kuwa kapo ya kutengeneza taratibu taratibu.
Hamna, haiwezi kwa hivyo.
Eti Erin, taratibu taratibu.
Haiwezi kwa kapo.
Amna, maana yeye mwenyewe ana mtu wake jamani.
Kwani kuna mtu shida. Ndio akasema hivi mambo yanaanzaga taratibu taratibu kwa sababu wanakwambia mazoea. Kuna muda utafika watu watakuwa wakimuona mtu mmoja hawataki, wanataka kuona wawili.
Wawili.
Ni kweli sikatai, lakini kusema kuhusu kapo hapana. Mimi namheshimu kama kakaangu jamani. Ndio.
Na kwa wale wote ambao pengine wanazungumza kwamba hawa watu wana mahusiano, labda mna lipi la kuwaambia? Kwa sababu sio wao, mimi pia niliwaambia, nilisema hivyo kwamba hapa ni mtu na mke wake wameamua kutafuta wote maisha.
Hapana, tupo kwenye mahusiano yoyote na watu ambao wanatufikiria hivyo jamani, sio kweli. Yaani sisi tunaheshimiana tu kama kaka na dada. Ndio.
Comment ziko vipi kwa watu wako wa karibu baada ya kuona Irene kwenye video kama hivyo ambazo zinaonekana kwa bwana ya TikTok?
Mi watu wengi wanapenda kunisapoti, maana mimi ni kipenzi cha watu kiukweli, maana naishi na yoyote, nakaa na yoyote, simbagui mtu, simchagui mtu, simwangalii mtu yupo kwenye hadhi gani na huyu yupo kwenye hadhi gani. Kwa hivyo
Kwa hiyo mambo yanaenda vizuri.
ndio
Labda kwa comment ambazo unaziona anatupiwa mzee baba hapo na yeye mtandaoni, kwa watu wanavyojaji namna ambavyo anacheza video mbalimbali za wasanii. Ushakumwambia kaka, hivi unasoma hizo comment? Unaziona?
mi nazionaga sana tu. Siku nyingine ananionyesha, mdogo wangu, unaona hivi, nikamwambia hivi, kakangu, usikate tamaa, haya ni mambo tu ya maisha na kujitafutia riziki. Ndio
Kwa hiyo unaona, unamuonea huruma.
mi naonaga, ndio anamtukana sana tu, lakini huwa namwambiaga tu usikate tamaa, Mungu yupo, maana ana kipaji cha kuimba na pia ana kipaji cha kuigiza.
Anakutukana kaka.
Kwa hiyo namwambiaga tu kakaangu, usikate tamaa, ipo siku, maana hakuna mtu yoyote ambaye amefungiwa kwenye zizi la ng'ombe hatotoka, hapana. Lakini ipo siku, tuna imani atakuja, atatoka na atakuja kuwa msanii mkubwa sana kabisa.
Malengo yenu hasa ni yapi katika tunazungumzia kapo hii ya kwenye uigizaji TikTok, kapo ya TikTok?
Asi, malengo yetu ni mengi sana, tunamwomba tu Mungu atusaidie tuweze kufika mbali zaidi ya hapa kabisa,
Inshallah. Inshallah.
Mbali zaidi ya hapa.
ndio zaidi ya hapa, lakini sio kwenye couples.
Zaidi ya hapa.
Kwenye mahusiano hapana. Ndio ipo hivyo kaka.
Bwana Yeboya, tumemsikia Dairi.
Ndio.
Irene ana furaha sana.
Sana.
Uliona kitu ndani yake.
Ndio, sio hivyo unavyodhania wewe.
Uliona kitu ndani yake.
Lakini sio kama hivyo unavyodhania wewe sasa.
Sio ninavyodhania mimi, wanavyodhania wengi. Maana hapo unaweza kusema mimi, wengi wanavyodhania.
Ni sawa, ni sawa, sawa. Hatuko hivyo bwana, sisi ni na nili kama kuna wengine wanataka kujumuika na sisi sawa, tunawakaribisha, ila sisi ndo tumejianzisha wenyewe.
Kwa baadaye tutegemee clip lingine ukiwa na ile.
Zipo nyingi zitakuwepo.
Kwa nyimbo la Konde Boy na Professor J limetoka, uliona? Alafu za Konde Boy sioni mara nyingi kwa unazifanyia challenge. Kuna shida?
Hakuna mbona imefanyia?
Lakini sio mara nyingi.
Yaani mara nyingi kwa sababu hii challenge imenikutia bado kwenye kipindi ambacho yeye bado hajatoa kazi.
Toa nyimbo moja na AY. Anakuambia Harmonize anapitia kipindi cha maumivu, ma stress.
Sasa ndio hivyo yani.
Au unafikiria hii nyimbo naichezaje sasa mimi kwa sababu nyimbo yenyewe ya maumivu maumivu. Au unataka za furaha.
Mimi nyimbo yote nacheza, hata ya maumivu yote naifanyia content. Sina jichetua tu, nyimbo yote mimi naifanyia. Kwa wasanii kama mna kazi tunaomba, sisi tunafanya kwa moyo kabisa. Nenda Kariakoo na mspika ule pap pap.
Tutajichetua kadri ya uwezo wetu.
Ndugu yangu, ile ya Kariakoo sio mchezo. Irene, unaweza kwenda ukajichetua Kariakoo pale.
Huyu anaweza.
Naweza, naweza.
Anaweza huyu.
Maana kitu kipo kwenye damu, sanaa ipo kwenye damu, naweza.
Huyu anaweza kabisa.
Bana, mna neno gani la mwisho kwa dada Irene la kuambia watu ambao wanawafuatilia kwenye TikTok pamoja na kwenye platform zingine?
Yani sijui hata nianzie wapi jamani.
Yaani si kikubwa tunaomba tu watusapoti. Watusapoti, watufollow, watupe kazi, tunatangaza biashara yoyote sisi, hata mtu kwa mganga sisi tunakuja tunapiga vibe yetu. Tunafanya kazi yoyote.
Hatuchagui kiukweli. Kazi ni kazi tu, mradi tunaingiza riziki hivyo tu. Mungu yupo na atatusimamia. Ndio.
Bana, kwa msanii ambaye pengine unataka nyimbo yako ipushiwe kwa aina moja nyingine, mbele yako hapo kuna YABUNAIYA pamoja na Irene. Unaweza ukawacheki, kuna namba yenu TikTok pale, unaweza ukawacheki, DM ukawacheki mradi kwanza kufanya kazi.
Wanatudie mtu TikTok wewe.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana. Asante.